Kwambie, ishia kwenye hiyo kauli yako, nimeshakuwa na mtu mwingine kwenye mahusiano.
Era.
Baby, naenda kazi.
Ndio kusema nini? Ndio pesa. Nipe pesa kuemea.
Hiyo ni kawaida tu.
Hii ni pesa gani unanipea?
Utaangalia vile utafanya.
Wewe, nipe pesa kuemea. Sitaki mzaa na wewe. Leta pesa. Nakwambia. Ni pesa ndio nataka. Hii ni ya nini? Ya kuchotesha maji. Acha maneno yako wewe. Leta pesa.
Lakini mke wangu, mimi sina zingine kweli.
Leta pesa. Leta pesa. Nimekwambia hivi.
Wewe mwenyewe unajua kazi saa hii zinazembea sana.
Ama shika pesa bako, shika shika. Nipe pesa zenye zinaenea. Ndio tutaachana wazima.
Lakini hata mke wangu amesikia hapa asubuhi asubuhi kweli.
Nimesikia hapa ndio kusema nini?
Wewe kwanza haya majirani lakini.
Hodi. Hodi.
Kwanza majirani ndio kusema nini? Majirani ndio wanakubisha hapa. Kama mwenyewe unashinda kunibisha. Kati yenyewe.
Habari zenu?
Nzuri kaka.
Vizuri, mbona hivi? Asubuhi asubuhi hivi.
Hivyo hivyo unavyoviona tu.
Shem. Cheki ndio.
Kama ulivyoona hapa.
Asubuhi asubuhi tu hivi. Hmm? Kuna nini? Mbona sioni vizuri? Ndugu yangu. Shem.
Kesho usiponipa pesa hapa.
Kipi kiendelee? Ndugu yangu. Wewe ndio naulizia.
Ile kaka, mimi nitakuongelea hapo mbele. Wewe tuende tu. Yenye umedhibitisha mwenyewe uliyaona. So mbele.
Chad.
Ndio mkuu.
Vipi? Vijana wengine wako wapi?
Vijana wapo bosi. Wako mizunguko mizunguko huko kwenye community.
Sawa. Don. Don. Na sio brungu hiyo. Chad.
Ndio mkuu.
Nimeleta mzigo. Mzigo huu nataka kufika South Sudan.
Na sitaki mje mnichezee kama mlivyonichezea hapo nyuma. Najua tunaelewana.
Ndio mkuu.
Sina longolongo. Don.
Kikubwa ni kwamba kama ulivyotuamini ni kwamba tunachapa kazi, mzigo unafika. Ondoa shaka sana kwetu.
Chad.
Ndio mkuu.
Nakuamini. Na sitegemei kufeli katika hili. Don. Wape usafiri.
Chris.
Boss.
Vipi yenyewe?
Yenyewe boss.
Chad.
Ndio mkuu.
Nimejihakikishia mwenyewe. Kila kitu nimeshakiweka sawa. Atakayesafiri kwenda huko atapokelewa na mwenzetu ambaye anayefanya kazi kwenye ofisi ya Salva Kiir. Kuhusu mavazi, chakula, sehemu atakaolala nimeshamaliza.
Ndio mkubwa, wewe usijali. Unafika mahali husika bila shida yoyote. We, cha msingi kwamba ondoa shaka. Don. Chris, mzigo wa kwanza ulipotea. Kama mzigo wa kwanza ulipotea, make sure huu sasa usipotee. Hii ni bilioni ya pesa.
Wewe ndio wakunifanyia hivi.
Unafikia mpaka kunipiga.
Huoni kama umekosea?
Hapa kwako siwezi kaa. Ndakaa vumbi unanipigia kwa sababu. Wewe ni wa kunipiga begi wako.